Mtoto Olea Mukwage mwenye umri wa miaka 13 amelazwa katika hospitali ya mkoa wa Morogoro baada ya kufanyiwa ukatili kwa kumwagiwa mafuta ya taa kisha kuchomwa moto na kujeruhiwa na meneja wa nyumba ya wageni ya Kerio ya mjini Morogoro. Mwanahabari wetu Devota Minja kutokea Morogoro anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na ITV akiwa wodini alipolazwa mtoto huyo, amesema chanzo cha kuchomwa moto aliokota mito iliyotupwa kando ya nyumba ya kulala wageni bila kujua kama inahitajika, ambapo mmiliki wa gesti huyo aliyefahamika kwa jina moja la Mengi alimwagia mafuta ya taa kisha kumchoma moto.
Ambayo iliharibikaga walikalia ikachakaa wakatupa nje. Kwa hiyo nikaikuta ile miti kwa sababu mama huwa anafanyia pale pale kazi. Nikasema ngoja niichukue. Kuchukua. Kwa hiyo ile nilipomuuzia, kumbe ile mito ilikuwa wamesema sijui ilikuwa ya nini. Akachukua nani banio la moto akaanza kunikandamizia hivi na moto. Akasema ngoja ngoja nani Adamu akanunue mafuta ya taa. Adamu akakataa, akasema mwenzako sitaki kesi ya mauaji. Mwenyewe akaenda akanunua mafuta ya taa lita 1.5, akaja akanimwagia, watu anasema tu maji. Akanimwagia, akaniwashia moto, nikanani mama ndio akaja akanimwagia.
Naye mama mzazi wa mtoto huyo akizungumzia tukio hilo kwa masikitiko, ameeleza jinsi mwanaye alivyofanyiwa kitendo cha kikatili na kuomba jeshi la polisi mkoa wa Morogoro kuchukua hatua kwa mtuhumiwa.
Ni mtu ambaye tulikuwa tunaheshimiana, ni mtu ambaye yani hata sikutegemea kana kwamba yani kwa mambo mengine ambayo tulikuwa tunakaa tunasaidiana, sikutegemea kwamba angeweza kufikia hatua hii ambayo kanifanyia mtoto wangu namna hii. Sikumtegemea, na hata wakati anavyosema nimuunguze, nilikuwa najua ni ile tu kumuonya utani tu, ni kama na hata mimi ninavyomjibu kwa kwamba unguza, ni kwamba ilikuwa najua ni ile jibu jukumu la kumtishia tu mtoto. Sasa kumbe walikuwepo watatu wote wanakaa wanasaidiana. Amempiga mara ya kwanza mwenzie ndio kamwanzia, kaja huyo mwingine aliyemunguza na mwingine naye, hadi wengine wanasema mzibeni mdomo asiwe anapiga kelele.
Kuwa hivi tukakaa pale, wakamchukua tukaja huko hospitali. Basi muda huu kinachoendelea ni tiba. Yule bosi wa guest.
Kutoka Morogoro, Devota Minja, ITV.